Sawa.
Hello, mambo vipi? Uko na mtangazaji wako Zaina Uleri kutoka Malaika TV. Siko peke yangu, niko na mwenzangu.
Kwa majina naitwa Aziza Jafari kutoka Malaika TV, karibu.
Leo tumekuja na mada isemayo
Kuna umuhimu wote wa kusave namba ya ex wako?
tunaingia zetu mtaani kama hivi, usitoke, usibanduke, endelea kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Karibuni sana. Dada, mambo?
Poa za wewe?
Salama, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Safi. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kalista, anajulikana kama Manka.
Niko na dada Manka hapa. Dada Manka, mada yetu ya leo inasema, je, kuna umuhimu wa kusave namba ex wako?
Kwa mimi hapa naona sio sawa.
Kwa nini?
Kwa sababu naomba kwanza niulize kidogo, kwa sababu pengine kama nimeolewa sio sawa. Sio sawa kabisa, kwa sababu kama ukishaamua kuishi na mwenzako ni umeamua. Na kikawaida unatakiwa uachane na mambo yote ambayo yalikuwepo nyuma, kama ni ulikuwa na ex, pengine ulikuwa na boyfriend, unatakiwa uachane naye kwa sababu unatakiwa kuanza maisha mapya. Maisha mapya ni kama hivyo ya ndoa na malengo mengi. Kwa hiyo sio lazima na sio vizuri kabisa
Kwa hiyo na washauri ambao hawajaolewa waendelee kusave namba za ex wao.
ambao hawajaolewa nao siwashauri, kwa sababu kama mmeachana mmeachana, kwa nini uendelee kuwa na namba?
Si mnasaidiana jamani, kwani ni ugomvi?
Inaweza kusababisha tatizo, pengine mmoja kupata bahati na kupata neema ya kuolewa, alafu bado na hizo namba. Au pengine mkutana na rafiki na rafiki pengine akashare namba, umemsave huyu nani? Sasa unaanza kuharibu mahusiano mengine ambayo yalikuwa ni sahihi pengine kwenye maisha ya mtu.
Asante sana dada.
Kuna umuhimu wote wa kusave namba ya ex wako?
Kusave namba ex yangu, muhimu hamna.
Jamaa akasema umuhimu hamna. Kwa sababu gani umuhimu hamna?
Ex tushaachana sana, mbaki ya nini nikae naye?
Kuna mawasiliano yoyote, labda kuna tatizo linaweza likatokea nini, unamtafuta au?
Kumtafuta, utakuwa uongo. Labda yeye anitafute mimi tuka tatizo lolote kitokea. Tatizo.
Jamani wa dada, mmesikia? Amekaa na amesema labda mdada amtafute yeye, lakini yeye hawezi kumtafuta ex wake.